Karibu na leo tuwe pamoja katika kipindi chetu. Vipi, tutakuwa pamoja? Asante. Haya, mtoto unayetutizama, mbona umekunja uso eh? Mbona umekunja uso? Ah, umemuona mtoto mwenzako eh? Vizuri. Mtoto mzuri, tizama vitu hivi kwa makini. Unasikia? Tizama vitu hivi kwa makini ili uweze kuvitaja kimoja kimoja. Sawa? Mtoto mzuri, vipi? Umeviona? Umeviona eh? Sasa niambie, umeona nini? Nini? Ehe, na nini? Safi kabisa. Umeona?
Sukari, asali, ndimu na chumvi. Hongera mtoto mwenzangu.
Mtoto, hebu fikiria, ukila au kuramba vitu hivi utapata nini? Eh? Utapata nini? Vizuri.
Mi najua tunapata sukari au chumvi.
Tunapata nini?
Sukari au chumvi.
Vizuri. Sasa kila mmoja aoneshe kitu na akitaje. Mmesikia watoto wazuri?
Ndio.
Mmesikia watoto wazuri?
Ndio.
Kila mmoja aoneshe kitu na akitaje. Sawa?
Ndio.
Tuanze basi.
Sukari, chumvi,
Ehe.
asali,
Ehe.
ubuyu. Sukari,
Ehe.
chumvi, ndimu na asali.
Ehe. Mhm. Na nini?
Na asali.
Na nini?
Asali.
Shit, umesikia? Kasema nini hii?
Na asali.
Nini?
Na asali.
Asali. Nzuri. Haya, niambie mtoto mzuri, ukionja vitu hivi unahisi nini? Eh? Ukionja vitu hivi unahisi nini? Unahisi nini? Umejaribu. Sasa weka vitu vyako ili uonje pamoja na watoto wenzio. Sawa? Sasa kila mmoja ataonja vitu vyake kisha atasema amehisi nini. Umesikia mtoto mzuri? Kila mmoja ataonja vitu vyake kisha atasema amehisi nini. Sawa?
Asali nimeonja ni tamu. Asali nimeonja ni tamu. Ndimu nimeihisi kali.
Tukionja vitu au tukila, tukionja vitu au tukila, tunahisi ladha. Tukionja vitu au tukila, tunahisi ladha.
Yaani unaweza kujua namna ya kitu kilivyo, kama kitamu, kikali au kichungu. Mtoto mzuri, niambie kitu gani kilichokufanya uhisi asali tamu? Eh? Kitu gani kilichokufanya uhisi asali tamu? Mashallah! Sasa msikilize na mtoto mwenzio naye.
Nimehisi ladha kwa kutumia ulimi.
Kwa kutumia nini?
Ulimi.
Umehisi ladha kwa kutumia nini? Kwa kutumia nini?
Ulimi. Ulimi.
Uko wapi ulimi? Uko wapi? Safi sana. Ulimi umetupa hisia ya utamu. Kwa hivyo ulimi ni kiungo cha hisia. Ulimi Kiungo cha nini?
Ni kiungo cha hisia. Ni kiungo cha hisia.
Ni kiungo cha nini?
Ni kiungo cha hisia.
Safi sana. Ulimi ni kiungo cha hisia. Kiungo cha nini? Cha hisia. Kwa nini ulimi ukawa kiungo cha hisia? Eh? Kwa nini ulimi ukawa kiungo cha hisia? Vizuri, kwa sababu tunapata kuhisi ladha ya vitu mbalimbali.
Nimeonja asali, ni tamu. Nimeonja ndimu, ni kali. Nimeonja ndimu, ni kali.
Mie nilionja shubiri. Chungu.
Mie sipendi kula dawa.
Kwa nini hupendi kula dawa?
Kwa sababu dawa chungu.
Chungu eh?
Ndiyo.
Mtoto, wewe unapenda vitu vyenye ladha gani?
Mimi napenda vitu vyenye ladha ya sukari.
Ladha ya sukari. Nzuri. Ehe, na wewe unapenda vitu vyenye ladha gani?
Vitu vyenye ladha yenye ukali kidogo.
Ndio unavyovipenda?
Ndiyo.
Safi sana. Je, na wewe mtoto unayetutizama, unapenda vitu vyenye ladha gani? Vikali sana. Usile vitu vikali sana. Umesikia? Usile vitu vikali sana wala vitamu sana kila mara, kwani vinasababisha maradhi. Umesikia mtoto mzuri? Vinasababisha nini? Nini? Maradhi. Nataka unitajie vitu unavyovijua vyenye ladha tofauti. Umesikia? Unitajie vitu unavyovijua vyenye ladha tofauti. Sawa mtoto mzuri? Niambie. Safi sana. Tende. Ehe, tende kwani ina ladha gani? Ina ladha gani? Tamu. Chengine niambie. Kitu gani? Kitu gani? Kahawa. Ehe, niambie, kahawa ina ladha gani? Chungu. Ushawahi kunywa kahawa? Umekunywa eh? Kwa hivyo kahawa ina ladha gani? Chungu. Safi sana. Watoto, sasa zamu yenu na nyie. Nitajieni vitu vyenye ladha tofauti. Mmesikia watoto wazuri?
Sawa.
Mmesikia watoto wazuri?
Sawa.
Tuanze basi. Nini?
Halua ni tamu.
Halua tamu na nini?
Stafeli ni tamu.
Stafeli pia tamu eh?
Kachori kali.
Kachori kali. Ushaikula kachori we?
Ndiyo.
Kweli kali eh? Nzuri. Ehe, na we niambie.
Kashata tamu.
Ehe.
Urojo mkali.
Ehe.
Na papai tamu.
Safi sana. Kwani papai ndo nini? Nini papai? Safi sana. Nipe tano. Nzuri. Vizuri sana watoto wazuri. Nyote mmepatia. Na haya watoto wazuri, niambieni sasa, ladha ya vitu vyote hivi tunahisi kupitia nini?
Ulimi.
Kupitia nini?
Ulimi.
Safi sana. Ladha ya vitu vyote hivi tunahisi kupitia ulimi. Kupitia nini? Ulimi. Safi sana. Mtoto, tutaishia hapa kwa leo. Baada ya kipindi utachora kiungo cha hisia tulichokitaja leo eh? Sawa? Utachora nini? Kiungo cha hisia tulichokitaja leo.
Si unakikumbuka? Unakikumbuka eh? Sasa basi, ukishakuchora utampa kaka, dada, bibi au mama akutizamie. Sawa mtoto mzuri? Sawa eh? Ulikuwa nami Bi Amina mpaka kipindi kijacho.